Ikiwa ni tarehe 27 Agosti mwaka 2022, historia inaandikwa tena katika eneo hili hili ambalo limekuwa sasa ni maarufu kwa kutangaza mabilionea wapya. Mwaka mmoja uliopita hapa bilionea Laizer alitangazwa baada ya kupata madini yenye thamani zaidi ya bilioni 7. Leo hii pia hapa tumekuja kumtangaza bilionea mwingine, kwa maana ya kwamba Wizara ya Madini kupitia kwa Mheshimiwa Doto Biteko wameandaa hafla hii ya ununuzi wa madini yenye thamani ya shilingi zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania za mchimbaji mdogo anafahamika kwa jina la Hanslam J Kawishe, ambaye yeye huyu mchimbaji mdogo amefanikiwa kupata madini hayo ambayo inaelezwa kwamba ni ya kitofauti na ya kipekee kabisa, ambayo serikali imeamua kuyanunua kwa ajili ya kuyahifadhi, lakini pia kuonyesha kwa namna gani ambavyo inaweza kuwa ni soko wao kulitengeneza kwa hawa wachimbaji wadogo, lakini pia kuwatia nguvu. Mheshimiwa Doto Biteko ambaye ni mgeni rasmi katika shughuli hii ameambatana na viongozi wengine akiwemo mkuu wa mkoa wa Manyara, lakini pia na viongozi wengine ambao wamefika hapa kwa ajili ya kutoa neno la kumtia moyo mchimbaji huyu na kuonyesha namna ambavyo serikali imejidhatiti kuboresha sekta ya madini ambayo ina mchango mkubwa kwa taifa. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas, twende tuangalie hafla yote hii.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekaa kwenye hii wizara kwa muda sasa. Moja nalotaka nikuhakikishie, sekta hii iko salama chini ya Samia Suluhu Hassani. Sekta hii iko salama chini ya Rais Samia Suluhu Hassani. Na viashiria vya sekta hii iko salama, namba zinaongea. Mama amekuta tunakusanya makusanyo ya mrabaha bilioni 475. Mama ametufikisha bilioni 623 katika kipindi kifupi. Ametukuta mchango wa sekta ya madini ni asilimia 5.7. Mama kwa mwaka huu ametufikisha asilimia 7.9. Mama ametukuta export ya bidhaa zote tunazouza nje ya nchi, sekta ya madini ikiongoza kwa kuleta fedha za kigeni hapa nchini. Mama ametukuta ukiangalia kufungamanisha sekta ya madini na uchumi wa watu wengine au wa sekta nyingine, sekta ya madini imefungamanishwa zaidi katika kipindi hiki na uchumi wa watu wengine au wa sekta nyingine. Wawekezaji wengi zaidi wamekuja. Tutafungua migodi mipya mitatu, lakini vile vile refinery mbili kubwa zimejengwa. Tunajenga refinery nyingine kwa ajili ya niko itakayojengwa Kahama. Niko imeanza kuchimbwa, utafiti, taasisi mbalimbali na kampuni zimekuja kufanya utafiti. Helium inafanywa utafiti. Niko ukienda Kaparaguru kunafanywa utafiti. Dhahabu ndio usiseme. Almasi imerudia. Almasi ilikuwa imesimama kwa zaidi ya miaka miwili wakati wa COVID. Leo almasi inachimbwa na tumepata mapato makubwa zaidi ya pink diamond ambayo duniani imepata bei kubwa zaidi na kutupa heshima kama taifa. Nataka nirudie kuhakikishia Watanzania sekta ya madini iko salama chini ya Samia Suluhu Hassani. Na mimi kama waziri wa madini, kwa nini mnawatangaza watu? Jamani, tunafanya hivi ili kuwafanya watu wajue biashara hii ni halali na mawe haya ni halali, na mtu yeyote atakayeyaona na hata Kavishe muulizeni, tulimuuliza uko tayari kuuza kwa serikali? Hatumlazimishi mtu. Maana kuna watu wengine wanakuja wanasema kwamba mnawalazimisha, mnawanunulia kwa bei mnayotaka. Kavishe yuko hapa, atakuja kusema. Tunazungumza wote, tunakubaliana kwamba tutakununulia bei ni hii, tunakubaliana na kodi tunalipa. Kila kitu serikali tunamlipia. Kwa hiyo utaona katika fedha ambazo ziko pale na kodi imo, serikali imebeba mzigo wote, Kavishe apate hela yake akafanya maendeleo. Nimalizie kwa kumpongeza sana ndugu yetu Kavishe kwa mafanikio haya makubwa, na tunaamini kwamba fedha hizi utakazozipata zitazunguka hapa ndani. Na hii ndio raha ya kuwafanya mabilionea wa Tanzania. Kavishe angekuwa mgeni, angechukua hizi hela akaenda nazo, akaenda kwao. Lakini tuna hakika chochote atakachofanya Kavishe atafanya hapa nyumbani. Atatengeneza ajira kwa watu wengine na manufaa haya tutayapata wote. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Sasa niko tayari kushuhudia ununuzi wa mawe haya na kazi iendelee. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante. Nakushukuru sana MC. Ninachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema na neema zake, kwa kuwa ni upendo wa ajabu aliofanya katika maisha yangu na wote pamoja ambao tumefanya kazi hii.
Takriban zaidi ya miaka 15 iliyopita,
Samahani, hausikiki.
Takriban zaidi ya miaka 15, hatua ya kula matunda ya Tanzanite. Nichukue nafasi hii pia kuishukuru familia yangu kwa ushirikiano na uvumilivu walionipa kwa kipindi chote hiki ambacho cha utafutaji wa Tanzanite. Natoa shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassani, kwa namna pekee anavyofikia kwa kwetu sisi ambao ni wachimbaji wadogo. Nikimshukuru pia makamu wa Rais Mheshimiwa Philip Mpango, nikimshukuru pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, nikimshukuru Waziri wa Madini samani Mheshimiwa Doto Biteko, Waziri wa Fedha, Gavana Benki Kuu, Mkuu wa Mkoa wa Manyara, makatibu wote, watendaji wa serikali, vyombo vya ulinzi na usalama, wote ambao walioandaa hafla hii, waandishi wa habari, viongozi wa dini na wengine wote walioshiriki katika hafla hii. Nasema asante sana kwa kuwa sikutegemea kuna siku ambayo nitakayosimama mbele zenu kwa tukio kubwa kama hili katika maisha yangu. Neno moja ambalo naweza kusema ni asante, kwa kuwa sina mengi ya kuweza kuongea mbele zenu.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya njema ya kuweza kukutana katika hafla hii ya ununuzi wa madini ya Tanzanite hapa Mererani. Kwa kipekee kabisa, Mheshimiwa Waziri, serikali kuendelea kununua madini haya ya wachimbaji wadogo na kuweza kuyahifadhi na kuweka katika kumbukumbu kwenye museum ili iweze kusaidia wataalamu wanaojifunza kwenda kuona na kuangalia, hususan wanaochukua gemology au geology, wanafunzi na raia pia mbalimbali kutoka ulimwenguni huu. Sisi kama TAMIDA tutashirikiana na serikali kuhakikisha tunatoka tulipo tunakwenda hatua nyingine zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, salamu hizo mpelekee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kwamba hatimaye wachimbaji wadogo wana imani kubwa sana na serikali yake ya awamu ya sita. Ndio maana leo tunakutana hapa katika hii hafla ya kuonyesha Tanzania yetu inavyofanya biashara. Mwenyezi Mungu ampe afya njema na nguvu aweze kutimiza majukumu yake kwa wakati ujao. Kwa kusema hayo, tutasema tunashukuru sana, shughuli iendelee, na mimi niseme nitoe salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama kazi endelee.
Asante sana, naomba tumpigie makofi.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.